Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali. Kila mara tunapokuwa tunazipata na kuzikusanya, basi tunazileta kwako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Bwana, siku ya jana Azam FC imeweza kukipiga pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Yes, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kupitia makala zake leo ameweza kuibuka na makala ndefu zaidi kuhusiana na ushindi aliopata Azam dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar dhidi ya Azam FC pale Manungu pale Chamazi. Anaandika anasema, nilichojifunza Kagera Sugar Azam FC. Anasema Krismasi imekuja mapema sana kwa Azam FC. Azam FC hawajashinda Kaitaba Stadium kwa misimu miwili mfululizo. Leo sio tu wameshinda, lakini walitawala Kagera Sugar kwenye kila facet ya mchezo. Shot on target 6, goli 4, pointi 31 kileleni, goli 35 za kufunga na 10 za kufungwa. Maana yake ni uhakika Azam FC watakula michere ya Christmas wakiwa kileleni. They means business. Timu ya ubingwa ipo. Mnaweza kuitoa mechi ya Ali Hassan Mwinyi mpaka Jamhuri Dodoma. Huu ndio ukatili mnaotakiwa kuongeza ili kutoa ubingwa tena nchi hii. Ndani ya kiwanja hakuna wasiwasi, mna kikosi na mna timu. KMC kachukua 5, Mtibwa kachukua 5 na leo Kagera Sugar kachukua 4. Lakini wenzenu wamekataa kucheza Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ni mbali na usafiri ni shida. Hii nyie mtaliweza? Ubingwa nchi hii unapangwa ofisini kabla ya uwanjani. All the best kwenu, cha kufanya mnakijua. Fei Toto Abdalla kwenye fomu ya maisha yake leo amefunga moja ya mabao bora msimu huu. Pasi nzuri ya kisigino kutoka kwa Idi Nado, unakunda kidogo then ukapigwa juu ya kamba ya viatu mita kama 20 hivi. Mabao 8, assist 4, amehusika kwenye goli 12 mechi 13. Amehusika pia kwenye pasi kabla ya bao la Pascal Msindo. Ile kauli kwamba Feisal Salum anaenda Azam FC kupotea huko kwenu bado mnaisikia. Pascal Msindo alistahili Taifa Stars kwenye kikosi cha Azam FC. Anamwekaje nje Sheikh Sibide ambaye kwenye provisional squad ya Senegal yupo. Msindo anaenjoy football yake chini ya Dabo. Anagusa mpira mara nyingi kwa sababu anatakiwa kuongeza idadi ya viungo katikati Azam FC wakiwa na mpira. Viungo wa Kagera Sugar mara nyingi walikamatwa kwenye mshangao wasijue cha kufanya, na anaongeza Clement ya surprise anaposhambulia box la timu pinzani akitokea kwenye midfield. Kuelewa haya majukumu mapya ya kimbinu yanathibitisha ni mchezaji wa aina gani. Mek tangu aseme yeye na benchi Kanlangi tu amefunga goli 7, alifunga goli 3 na Simba Sport, na kama wangekuwa clinic kulikuwa na goli 6. Leo dhidi Azam FC wamechukua goli 4, na kama Azam FC wangetumia nafasi zao zote kulikuwa na goli 8, yani mechi mbili haitakiwa kuchukua goli 14. Sijui itakuwaje. Huyo ni mzee wa Jambia Wilson Luma akiandika hayo kupitia ukurasa wake kuhusiana na mechi hiyo na Azam, namna ambavyo anakiwasha kwa hivi sasa performance yake. Comment za watu ni zipi? Huyu anasema unashahidi ubingwa unapangwa ofisini, ukiitwa kuisaidia TAKUKURU uwe tayari na sio kusema unaonewa. Mdomo uliponza kichwa. Mzee Jambia anamjibu anasema waambie waniite, wewe utakuwepo. Anasema baba yangu aliwahi niambia baadhi ya watu wafupi akili zao hukaa. Leo nimeamini Yanga inakuuma sana. Okay, anasema mechi ya Makolo versus Azam kila siku inahairishwa na sijasikia hata mchambuzi wa Tembele akioji, ila mechi ya mpira wa miguu kubadilishwa uwanja, mwandishi imemuuma sana na kuona Tabora wana kikosi cha kuifunga Yanga. Tuna waandishi wa hovyo sana hii nchi. Anasema ubingwa unapangwa ofisini, jamaa mbona unajitahidi kuropoka bila kushirikisha ubongo? Mfano hawa unaoita Azam wamefungwa na mabingwa watetezi msimu uliopita tena kwa kipigo na mpira mwingi. Msimu huu watu wamefungwa na kupigiwa mpira, hao wanaofuatia wakafungwa 5, bado useme ubingwa unapangwa ofisini? Au kama mchambuzi unaropoka kiasi hiki? Huyu anasema huna malinda. Okay. Anasema mbona hujaahidi chochote kaka? Anasema acheni kuaminisha ujinga watu, kwani hapo Dodoma si zinacheza timu mbili? Anasema we bwana unaongeaga tu linalokuja kichwani.
Kichwani kwa maumivu makali, pole na usisahau kunywa panado. Mchambuzi anasema haya sasa ndo mambo yako yale ya Bugatti, wala hayakuhusu kabisa. Sawa. Yes, ni comment hizo anashusha, anasema grocery ya soka kwangu ndio chakula cha ubongo uncle. Huyu anasema nini? Anasema TAKUKURU Tan Football, hizi ni shutuma mbaya sana na uongo ukiacha uenee huonekana ndio ukweli. Hizi shutuma zimelenga kuchafua.